Ni wewe tena? Habari? Kwema, mzima? Mambo yanaendaje? Mzima? Samahani. Naweza nikakuuliza kitu?
Uliza.
Tumekuwa tukikutana mara kwa mara, alafu hatujawahi kupeana mawasiliano. Je, unaweza ukanisaidia nikapata namba yako angalau tukawa tunawasiliana hata kwa mawili matatu?
Namba tena?
Ndiyo tu dadangu, kwani kuna shida mimi ukinipa namba?
Hamna shida, ila sipendi tu kusumbuliwa sumbuliwa.
Hapana, sitakuwa msumbufu hivyo.
Kweli.
Kweli nakuahidi.
Sawa.
Sawa.
07 100
07 100.
24 na 0 mwisho 2.
Ngoja nikupigie tuone.
Sawa. Ah, ndio hiyo.
Eh, ndo hiyo naishia 51.
Sawa.
Hivi ndo nani kweli?
Zura.
Ah, sawa. Mimi utanisave simu mimi.
Sawa.
Basi tutakuwa tunawasiliana.
Sawa, hamna shida.
Haya, mimi naelekea hivi.
Na ngoja mimi niwe dukani basi.
Haya, basi sawa.
Ah.
Haya, baadaye. Yule dada leo kanipa namba. Hebu ngoja nimtafute sasa hivi. Au nitamtafuta baadaye, maana alisema hapendi usumbufu. Au ngoja tu nimtafute sasa hivi. Ila hapana, nitamtafuta hata kesho kutwa.
Habari.
Ah, salama kwema.
Ah, safi ndugu yangu za siku.
Salama. Wewe ndo mwenyewe hapa?
Karibu sana. Hapa mimi ndo mhusika mwenye hoteli.
Sasa nilikuwa naulizia chumba, vipi nitakuwa nimepata hapa?
Hapa chumba sema vyumba hapa vimejaa, labda kidogo, labda kwenye nyumba ile pale, labda uende ukaulizia, maana hapa sema jana aliingia mpangaji tu kwa anasema vyumba vimejaa.
Ah, wapi umesema wapi?
Kwenye nyumba ile ambayo ina geti jeupe.
Ah, ile pale.
Ya.
Ah.
Hodi hodi wenyewe huku.
Karibu.
Haya mazingira nayo kulikoni tena?
We karibu huku, acha umbea.
Shoga yangu.
Ukija kwa watu si watu wa kusafiri safiri, kwa muda wa kusafisha hakuna, ila tutasafisha tu.
Ndio usafishe mazingira shoga yangu.
Tutasafisha naye, punguza pressure.
Shoga yangu mna ugumu. Kweli nichukue kiti kwanza nikae maana.
Wewe mama umeona nini? Maana nayo huishii jambo. Kila siku unajipya.
Shoga yangu. Si huyo mpangaji mwenzio. Nimemkuta hapo naulizia chumba nyumba ya jirani.
Kumekucha.
Nakwambia wewe. Mimi kasema ana nyumba hapana, anarudi nyumba nyingine tena.
Hey, yaani mtaa huu labda kama sio mimi, ila mtaa huu hakai.
Utafanyaje shoga yangu?
Naenda.
Hapo hapo nitakusindikiza shoga yangu.
Tena muda huu huu, yani sicheleweshi. Muda huu mguu wako mguu wangu mpaka pale pale.
Basi usijali shoga yangu. Sanga, usi unamalizia kwanza mara una.
Namalizia nini nachelewa bwana?
Kwa unaacha hiyo kazi.
Tutakuja kumalizia baadaye.
Vipi kuhusu baba mwenye nyumba yako?
Yeye alisema kwamba atahama na mpaka leo sijamkumbushia, naona siku zinaenda.
Sasa unasubiri nini?
Tulia hapo hapo, ngoja nichukue simu kwanza.
Ndio nataka kumpigia simu.
Ndio nimpigie nimuulizie anahama lini. Maana shangaa siku zinazidi kwenda, vibanda bado kuku wanaendelea kukaa, bado kuku wanaendelea kuzurura hapa.
Naona.
Wenyewe sina, ngoja nimbipu na imani atapiga tu.
Mwenye nyumba yule anakosaje salio?
Tena.
Nani kanipigia tena huyu? Kanibipu.
Piga.
Hebu weka ulispika tu. Hebu kaa kabisa.
Halo,
Halo.
habari yako?
Salama kwema?
Kwema, habari ya hapo kwenu, mnaendeleaje?
Nzuri, tunamshukuru Mungu. Sijui nyie huko.
Ah, salama. Ni mpangaji hapo?
Ehe, ndo mimi.
Aha, niambie.
Salama. Ah, samani baba, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Vipi kuhusu yule mpangaji wako anahama lini? Maana shangaa siku zinazidi kwenda afu sioni mrejesho wowote.
Ah,
Yule nilimpa siku kama 13 hivi kwamba ajiandae, akishamaliza akusanye vitu vyake na.
wake ataondoka.
Aha.
Mtaishi kwa amani tu, usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, maana nilikuwa naulizia hivyo kama vipi nihame mimi.
Hamna, kama yeye, kwa sababu yeye ndio aliyowakosea, alipo yeye ndio mwenye makosa.
Hapo sawa. Haya sawa, mimi ni hilo tu.
Ya, basi hamna shida.
Haya.
Sio jirani hapo nyumba ya pili.
Nani tena?
Aye, mambo ya mikopo au shoga yangu.
Hilo nalo neno
Kabebewa vyombo vyote ndani. Kuanzia kitanda mpaka kibakuli cha kulia mboga.
makubwa. Nani tena huyo?
Nyumba ya jirani hapo shoga yangu, Mama Jose.
Vyombo vimeenda.
Vyote.
Yaani hata kisufuria
Ai, nimekwambia hadi kijiko shoga yangu.
na vitoto vile atavipikia wapi? Maisha magumu mjini.
Atakuja haya, utakuja kumwazima hicho kisufuria.
Mimi yaani imekula kwake mjini hapa, vyombo vimeenda.
Ndio maisha hayo, utafanyaje?
Muwe makini kwenye kukopa. Ah, mi simo, yaani bora nifanye yote ila sio kukopa.
Shoga yangu, ai, katelekezwa na watoto utafanyaje kama hatoenda kukopa shoga yangu?
Na wewe kila ubuyu wake unao.
Ai, sijapoa dada. Mjini hapa.
Una baya, sijui ndo anakulipaga huko, maana huna kazi na unakula.
Aka. Basi aishe tena.
Ndo hivyo shoga yangu, upo mjini lakini unakula.
Hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Habari za saizi dada?
Salama kwema?
Kwema, wazima?
Wazima.
Asante dada yangu. Nilikuwa naulizia chumba kama nitapata.
Chumba hapa umepata.
Ndio.
Chumba umepata? Wewe ulikuwa unakihitaji kwa lini?
Chumba nadhani mimi hata kama ikiwezekana leo nikipate. Ila kama kutakuwa kidogo kuna siku ngapi mbele, yote sawa.
Hapo hapo kwenye siku mbili tatu hapa hizi hapa. Kuna chumba kipo, kuna mpangaji anahama kwenye kesho kutwa au tarehe ngapi? Yaani hizi tarehe 10. Kwa hiyo ikifika hiyo tarehe 10 hata ukija na mabeseni yako, vyombo vyako unaingia tu. Hivi una familia watu wangapi?
Kwa mimi nipo kama mimi mwenyewe tu, sina mzigo mwingi wala familia kubwa.
Hauna mifugo? Maana mwenzio anayeondoka hapa ametolewa kwa sababu ya vile vibanda vibanda vya kuku. Usije ukatuletea nguruwe hapa, mbuzi.
Kwa mimi sina mfugo wowote, yaani nipo mimi na vitu vyangu tu ambavyo nitakuwa navyo ndani, ila kwa vitu vya nje au mazingira mengine hapana, sina chochote.
Basi sawa, maana hapa yani masharti mengi ya hapa watu wakae watu ambao wako single. Masuala ya makelele makelele hivyo hatujazoea.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndo umesema nije siku gani?
Yaani tarehe 10.
Tarehe 10.
Tarehe 10, yaani hiyo tarehe 10 hata ukitaka nije nikuchukue mwenyewe. Kwanza niachie namba zako. Nikopie namba yako hapo.
Hii hapa.
Nani?
Jina hapo Sevu Masawe.
Aha. Basi sawa. Kwa hiyo hiyo tarehe 10 ila usahau una hela chai, si unaelewa tena.
Haina shida dadangu, utakuwa umenisaidia sana maana nimeteseka kutafuta vyumba kweli kweli.
Mjini hapa. Basi sawa, mimi nitaongea na mwenye nyumba wangu hiyo tarehe 10 utaingia.
Haya dadangu, nitashukuru sana.
Haya sawa, kwa heri.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Sasa hivi kupenda kupika. Eh?
Subiri niangalie. Kwani hii sehemu iko wapi? Iko mbali?
Sasa mdogo wangu, ile ishu tuliongea kuhusu kazi,
Ndiyo, ipo karibu na unatakiwa kwenda.
Ah, Nitawaandalia chakula kizuri sana baadaye mkirudi, sawa?
Kuna rafiki yangu ambaye niliongea naye pale mjini, amesema kama inawezekana kesho au
Mtakikuta.
Mama, kupika leo umejitahidi sana.
kesho kutwa uende ukaanze.
Ah, ni kazi gani?
Nitakuletea chakula.
Wakala.
Kijana wangu.
Ah, sawa.
Nitakuletea nyama choma hatari sana.
Mahesabu lakini si uko vizuri.
Eh, mahesabu ndio najua.
Maana yeye alikuwa anahitaji nimpe jibu kama leo
Mbona hujala chakula chako?
Sina hamu ya
au kesho. Twende kwanza ukaone mazingira ya kazi, alafu wewe mwenyewe utaniambia.
Sera.
Ah, sawa.
Ile dada mbona nampigia, namtumia meseji ajibu? Hmm? Au atakuwa yuko busy? Hebu moja nijaribu kumpigia.
Hiyo sasa kesho mdogo wangu, nitakapotoka kazini naomba uwe umeshajiandaa ili tuweze kwenda.
Lakini pia unahisi naweza kuwa na thamani kwa kile nilichokufanyia?
Ah, sawa.
Kama nitasahau basi naomba nikumbushe, maana mimi ni binadamu pia.
Samahani, naomba tuondoke.
Hamna shida.
Haya, sawa, usijali.
Haya.
Kama hakuna
Sijui umejaa kusubiri. Sio mambo mengi kaka. Ni mambo kadhaa tu ikiwemo swala lake la
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
kwenda shule. Lakini kuna baadhi ya vitu hakuongea pale jana akiwa na waandishi wa habari na mnapaswa kuvifahamu. Ni mchakato wake wa kwenda kuomba nafasi za masomo. Ulifanyika akiwa Mamaris akiwa amelewa sana. Yaani alikuwa amelewa sana na akapanda juu ya meza.
Unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Tulilazimika kukodi ndege binafsi kutoka Mamaris hadi Istanbul kwa ajili yake.
Vipi mdogo wangu?
Kama mama yangu angekuwepo hapa angewathibitishia hili.
Mbona unakata simu?
Mama yangu amekuwa mstari wa mbele kusimamia swala lake Sera la chuo.
Hamna, kuna mtu tu nilikutana naye kama mara tatu vile, aliniomba namba nikampa sana, na sasa ananipigia pigia.
Amesimamia ndoto zake.
Tuwe kuwa comfortable.
Na kwa sasa hana mahali pa kwenda, anaishi na mama yangu mzazi. Hana pa kwenda.
Ongea naye.
Hana familia, hana watu wengi ambao anaweza kuwategemea, ndio msikieni.
Lakini tu nakuomba uwe makini tu, maana hapa Morogoro vijana wa hapa
Kwa hiyo tunahitaji kujua kwa mshauriana.
sio wastaarabu kwa kweli.
Turudiane? Hapana. Ingawa Sera ni
Halo. Eh, habari yako? Salama, sijui wewe. Mhm. Hamna, nilikuwa tu na dada. Mm. Mimi mzima.
Fanyia kila unaloweza abadilike zaidi alivyotuzalisha sisi. Anatakiwa kuishi maisha machungu sana. Sawa, ni familia. Utakuja kuiona tena kwenye maisha yako yote. Na pia baada ya hapo usije ukathubutu kuja kwenye msiba
Mm. Sijajua lini, ila nitakutaarifu.
Sasa ole wako urudie makosa. Hapo nakusikia.
Aya, sawa.
Narudia tena, sitaki kuona kwenye msiba wako Ferita.
Nitakutaarifu nikishapata muda.
Nakuuliza, unanielewa?
Sawa.
mtu ambaye unamuona
Haya basi, mimi nilikuwa nakutakia tu usiku mwema.
sasa hivi sio kawaida, ana hasira sana.
Kwako pia.
Hawezi kukuacha kama zamani, atalipiza kisasi kwa chochote kile na hatakuwa na huruma tena kwenye maisha yako.
Dada nishaongea naye. Sasa hapa ila bana, mtu ulikuwa huku na mimi. Ila udada bana, kusema kweli. Ngoja hiyo kesho. Ila mbona kama vile sijielewelewi? Moyo tupende au tuache? Kwanza kesho nikishafika cha kuongea naye. Kwanza namwambia dada habari, salama, kwema, kwema. Kwanza kesho namwandalia zawadi. Namnunulia hata saa. Alafu ndo naenda naye nakutana naye. Naambia dada habari, salama, kwema, kwema, baba mzima. Nimetokea kukuhitaji kwenye maisha yangu. Nahitaji kabisa nikuoe. Kwa hiyo ni moja kwa moja mimi na imani ataniamini. Kwa hiyo moja kwa moja huyu dada hapana. Nimejitahidi sana. Toka juzi nimetulia. Leo nimempigia akakubali kukutana na mimi. Ameisha huyo. Yaani lazima nimpate. Lazima tu nitampata.
Amesemaje huko?
Ah, amesema tu anaomba kukutana na mimi.
Hapa kwenda Morogoro naomba tu uwe makini. Maana vijana wengi wa humu wameshazoea kuchezea chezea tu watoto za watu, wakiona kama hivi mgeni wanamkurupukia tu.
Ah, sawa.
Kama hivyo kesho wewe fuatilia kwanza swala lako la kazi, kisha kupeleka huko, mkikubaliana vizuri, fanya kazi zako, unarudi zako kazini na Unarudi, unatoka kazini, unarudi nyumbani unapumzika.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya, sijali. Haya, ukapumzike.
Haya.
Njiani